Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa mara nyingine karibu tena tuweze kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Benson Mwanza. Ni Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022. Leo hii utaiwia radhi sauti yangu ama kiasi, lakini Mungu atakuwa anatubariki. Nasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, na pale tutakuwa nasoma mistari kadhaa ikiwemo pale kuhusiana na ufalme wake Mwenyezi Mungu, na Yesu Kristo hapo alikuwa anazungumza na mjamaa pale, lakini wacha tusome kuanzia pale ule mstari wa pili. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mtazamaji wangu, turuke tena hadi mstari wa 13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Msikilizaji ili na mtazamaji wangu, ili neno lake Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaona Nikodemo anamwendea Yesu Kristo. Kuna jambo moja Nikodemo alitambua kuhusiana na huyu Yesu Kristo. Alitambua kwamba huyu ni mwalimu na huyu pia ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa kutambua ni mwana wa Mungu wakati huo, lakini alitambua Mungu alikuwa pamoja naye kwa sababu alikuwa anatenda miujiza, kwa sababu alitenda makuu. Na unaona Nikodemo anasema ya kwamba hakuna yeyote awezaye kutenda hizi ishara na ambazo umetenda iwapo atoki kwa Mungu, iwapo hayuko na Mungu. Na Nikodemo akawa na ile shauku ya kutaka kumjua huyu Mungu. Na Yesu Kristo akamwambia hivi, pasipo kuzaliwa na mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Na Nikodemo akaendelea kuwa na ile kiu cha kutaka kumjua zaidi. Akauliza, utazaliwaje ukiwa mzee? Utaingia tumboni mwa mamako? Yesu Kristo akamwambia hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni cha mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na hivyo Yesu Kristo akawa anamuelezea zaidi. Na unaona pale wanaendelea naye mazungumzo hadi mstari wa 13 pale unaona pia anamwambia kama vile nyoka alivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo lazima mwana wa Adamu ainuliwe, na ili kila mmoja na ambaye anataka kuona mbingu lazima apitie atokae juu, na ambaye ni Yesu Kristo. In simple, Yesu anamwambia hivi, mimi ndimi njia, lazima unipokee ili urithi ufalme wa Mungu. Na Yesu Kristo unaona alipokuwa anahubiri pia anazungumzia kuhusiana na yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na hakuna yule awezaye kumwona Baba pasipo na yeye. Leo hii msikilizaji unayenitazama kwenye huu mkanda, unayenisikiliza, wajua ya kwamba hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu kupitia mtume yeyote. Hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu kupitia nabii yeyote. Hauwezi ukamrithi ufalme wa Mungu kupitia chochote kile. Hata mamaye Yesu, hata babaye Yesu hapa duniani, ni mmoja tu ambaye anakuwezesha kurithi ufalme wa Mungu, naye ni Yesu Kristo. Na anasema mimi ndimi njia. Anasema hakuna yeyote atakayeingia mbinguni pasipo kupitia yeye aliyetoka mbinguni. Asubuhi ya leo ninazungumza na wewe, jioni ya leo ninazungumza na wewe, mchana wa leo ninazungumza na wewe. Je, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maana yeye pekee ndiye atakayekuwezesha kuurithi ufalme wa Mungu. Na Nikodemo alielewa hilo. Alitamani zaidi kufanana na huyu Yesu. Alitamani zaidi kuurithi ufalme wa Mungu, maana aliona ya kwamba hizi ishara, haya mambo huyu mtu anayeyatenda yanatoka kwake Mwenyezi Mungu, hayawezi yakatendwa tu na mtu yeyote yule. Na Nikodemo akatamani zaidi kuunganishwa na ufalme wa Mungu. Nawe najua kuna mambo na ambayo umeona, kuna mambo mengi na ambayo umeona waliokoka Mungu anawatendea. Hakuna haja upoteze, hakuna haja upoteze uhai wako, hamna haja uangamie.
Lakini unapompokea Yesu unapokea uzima wa milele na milele. Na Jumatatu ya leo nataka kuzungumza na wewe na ambao umerudi nyuma, ulikuwa umeokoka, wewe na ambaye bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka kuzungumza na wewe. Yesu Kristo anaifanya kuwa rahisi zaidi. Anasema hivi, pasipo kuzaliwa kwa Roho hauwezi kuwa mtu wa Roho. Na pia anasema hivi, pasipo kupitia atokaye juu mbinguni ambaye ni Yesu Kristo hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Na pia anasema kama vile nyoka alipoinuliwa pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu atainuliwa, na ili sisi wote tupokee uzima wa milele na milele. Na unaona alisulubiwa, alikuwa anamaanisha vile. Na baada ya hapo sisi wote tukapokea uzima wa milele na milele. Lakini lazima ufanye uamuzi, vile Nikodemo alivyofanya uamuzi, akamwendea Yesu usiku. Wewe unaweza kuwa unatazama huu mkanda, uko kwenye nyumba yako, uko peke yako pale, bado unaweza okoka. Mko wengi mnaitazama, bado unaweza okoka. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Hakuna yeyote yule ambaye atatupeleka kwa Baba ila Yesu Kristo. Leo hii wengi tumeangalia mambo mengi, wengi tumeangalia Mariamu tukaona kana kwamba anaweza tupeleka mbinguni. La asha, hawezi. Wengi tumeangalia manabii na mitume tukaona kana kwamba anaweza kutupeleka mbinguni. La asha, hawawezi. Yesu pekee ndiye anaweza kutupeleka mbinguni. In simple, Yesu pekee ndiye anaweza kukuokoa. Ungependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ulikuwa umerudi nyuma, ungependa kumrudia huyu Yesu? Omba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Ninakupokea, nipokee. Nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze katika hii safari kuanzia siku ya leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Umeomba hilo ombi, umeokoka. Kama uko na uweza, niandikie tu hapo chini kwa YouTube, niambie Ben, kupitia ile ombi niliokoka, na Mungu atakubariki. Tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Ni asante kwa hizi nafsi na ambazo zimeweza kukupokea. Ni asante kwa hizi na ambazo wameweza kukurudia. Mfalme wa wafalme, pokea utukufu na heshima. Enda ukawadumishe na ukawawezeshe Mungu wetu. Na hata wote wanaotazama mkanda hii video, Baba, mfalme wetu na Mungu wetu, wawezeshe, wacha Roho wako Mtakatifu akawashurutishe na wajitambue Baba na wakupokee. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asanti sana kwa kutazama. Mungu akubariki. Asanti sana kwa wale 443 na ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel, na kushukuru zaidi. Mungu akubariki. Pia wewe niwezeshe kufikia wengi zaidi. Subscribe kwa hii YouTube channel na Mungu pia atakubariki. Benson Mwanza ndiyo YouTube channel yangu. Barikiwa.